Kwamba kwa mara nyingine tena wafanyabiashara kadhaa katika soko la Gikomba hapa jijini Nairobi wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza vibanda vyao mapema hii leo. Taarifa zinasema kuwa moto huo ulioanza saa 8 usiku umekuwa ukiendelea kuteketeza vibanda hadi alfajiri, na zimamoto, shirika la zimamoto na Msalaba Mwekundu wamefika maafisa hao, vilevile maafisa wa polisi ili kuweza kukabiliana na moto huo.
I managed to lost goods worth the 1.5 million. And I want to thank the authorities for today. They make a difference. They move very fast. They managed to wameweza kuzima hiyo moto. Number two, I want to appeal to the government to move very fast, for this is not the first time ya hii moto kuchoma mahali hapa. They have been telling us they are doing investigation, but unapata we never receive, hatujaipata majibu kamili nini imekuwa ikichoma hii moto. Number three, hii soko huwa ina vijana wengi wa hapa Gikomba, they are being relying na hii soko to get their daily bread. So we are appealing to the government for their assistance. Thank you so much.
Moto wakati tuliamuka tulisikia kelele, masio kupiga kelele kitu mwendo wa saa 8 ya usiku, na hii imekuwa mara kadhaa sasa mpaka tumeshindwa kiini ya hii moto inakuanga ni nini. So ile maoni niweza kusema kwa sababu serikali iko na government machinery, wachunguze kiini ya moto ni nini, kwa sababu imekuwa mara nyingi soko wakaaji tunachomekewa na tuisikia mtu mmoja ameshikwa akatiwa ndani. Kwa hivyo hata kama ni mwanasiasa mungani, hakuna mtu above the, hakuna, there is no somebody above the law. Yule mtu ambaye atashikwa na makosa, mimi naomba serikali mchukulie hatua, angaramikie hiyo. Ile ingine naweza sema ni habari ya county government. Wakaaji wa Ngorobani tumeteseka mara nyingi zaidi, maana sisi tukichomekewa, sisi ni mandugu na wafanyabiashara. Wakati tunachomekewa sisi tunabaki bila chochote. Na kuanzia 2015 sasa hii ni mara ya nne. Ningeomba serikali ya county government kupitia gavana Mbuvi Sonko atuweze kutondolea hii rendi, sababu ina accumulate na kuna wale ambao wakai ndani ya nyumba hata saa hii. Na saa hii kuna wengine wameunguliwa pia. Kwa hivyo naomba angalie wakaaji, angalie pia traders. Alafu ya tatu, soko injengwe kulingana na mpangilio wa kiserikali ndio kuwe na barabara.
Na mtazamaji.